Cletus. Niambie shida.
Unajua katika maisha haya kuleta uzembe tutaaibika.
Ah, ni kweli. Natakiwa tupambane.
Ni kweli. Tunafanya fanyeje sasa?
Unajua haya maisha ya kuajiriwa tukatengeneze mazizi ya mbuzi, mazizi ya nguruwe. Hizi ni yaani haya ni madili ya siku moja moja. Tujitahidi tupate dili ambalo litatufanya lituingizie pesa kila siku.
Ni kweli. Kwa tunafanyeje hapo?
Hapo nimepata wazo. Vipi? Tukienda pale kwa mzee Kaolo, hatuwezi kupata kazi pale, tunakuomba kazi pale godown.
Inawezekana.
Unajua pale ni godown, tena ile godown ile ni godown kubwa. Godown ambalo kila siku wanaleta tangawizi.
Ni kweli kuna kupeki pale.
Pale pana kupeki, kupakia. Ha? Kwa hiyo tunaweza tukaomba kazi, tukapata kazi, alafu maisha yakawa yanaenda tofauti naye tunaishi sasa hivi.
Ni kweli. Tunaweza kaenda.
Tuzetu basi.
Mbona unaniangalia sana?
Nafikiria haya maisha tunaendelea mpaka lini?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Basi natambua nakupenda. Natamani kuja kuishi kama wanawake na kuishi wanawake wengine.
Mume wangu. Leo kwao, kesho kwetu. Twende kunywa chai bwana.
Cletus.
Niambie shida.
Mwanangu, hii kazi ni ngumu.
Sasa mwanangu tutafanyaje?
Ni vile siku ya kwanza. Je, siku za mbeleni?
Ndio inabidi tufanye kazi.
Ni kweli. Lakini kazi ngumu.
Ah, ni kweli lakini mwanangu inabidi tufanye kazi kwa sababu hatuna kazi nyingine mchana na hii. Poa.
Hodi! Oya, jishikilie.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Aha, danganya na leo.
Mama, usawa mgumu.
Hivi? Huwa usawa mguu kila siku usawa mgumu, usawa mgumu, usawa mgumu. Kwako tu usawa mgumu. Mbona kila siku unasema leo usawa mlaini?
Sawa mama. Naomba nivumilie.
Usema nipe wiki 2, nikakupa mwezi mzima. Kimya kikaa kimetanda. Sasa leo nimetokea nasema nikupe wiki 2. Nakupa wiki 2, siku 2. Sio wiki 2, siku hizo.
Sawa mama.
Ukichelewa, yani kama unajielewa hela yangu siku 2 hizi sikulete hela. Ikifika siku 2 zimeisha, nimefika hapa haupo au hela sijaiona. Unakuta kufuli hapo.
Sawa.
Sana bwana.
Asante eh.
Ah, niambie.
Ah, fresh.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Niambie bwana Shida.
Nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na kajisenti. Maana wewe nyumba kanichachia ni hatari.
Da. Unajua bwana Shida, wewe ni ndugu yangu. Lakini kwa sasa niko ovyo.
Okay, sawa. Nitajua nini cha kufanya. Maana ombe ya uwanjani.
Unajua bwana, haya mambo haya, sio kukosa haya mambo haya. No. Sio kukosa kabisa.
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Yaani vimana nakuita muda mrefu ndani unisikii kweli?
Nisamehe mke wangu. Kuna vitu vinanichanganya.
Vitu gani?
Mama ya nyumba ile jana alikuja kudai pango yake. Na nilijaribu kwenda kwa Kretus naye kwa hana pesa.
Mume wangu, muombe Mungu. Hiyo hela utaitafuta tuenda kumrejeshea.
Sidhani.
Mume wangu, ondoa shaka, twende ndani, chakula tayari. Mume wangu kapata kazi saa hizi. Ni mwendo wa kujiachia. Kukaanga muda wote. Si unanijuaga mambo yangu.
Besti yangu mwenyewe ninavyofurahi, mume wangu kapata kazi naye.
Yaani saa hizi hizi nguo nazozivaa yani sio kabisa. Yaani nitakuwa napiga nguo ambazo za maana. Dukani na kununua sio bei za mtumba kila siku.
Unywele je? Unywele 15,000, 22,000.
Yaani hapo mawili pia atanikoma. Sasa mlango, lakini hapo sisi wakiwa na hela hivi tuwe tunajiangalia. Sije ikatokea wanakuja na nanilio wanapata wanawake pembeni, afu unakuja unamfuma. Mimi nimkute mtu naua.
Mimi ndo nitanyonga kabisa. Hata bila kutoa damu.
Yaani mimi naua, tutabadilishana majengo ya serikali. Mimi nitaenda jela, yeye mochwari.
Hapo kweli shosti umenena. Sasa yaani hapa kikubwa ninaona tu zamani tulikuwa nakula mboga chukuchuku nini nini. Kwa hiyo sasa hivi yani nyama kama zote vile.
Yaani saizi wesi nalotia. Si kumbe cha robo.
Yaani nitakuwa natamani hadi nikaange mafuta tu ni.
Samahani dada, kama atakuwa nakupotezea muda. Kwa jina naitwa Maseba. Labda nisiende mbali nikaonekana ni mwongeaji sana. Naweza kusema nimetokea kuvutiwa na wewe.
Samahani kaka. Mwenyewe najiheshimu. Naiheshimu ndoa yangu. Mimi ni mke wa mtu nimeolewa.
Hata kama upo kwenye ndoa, tunaweza tukaendelea, tutafanya siri. Kwani wewe utaenda kumwambia mumeo?
Kaka, tusijaziane watu hapo. Naomba uniache niende.
Wewe pale tu. Nini shida?
Kuna mkaka nimenitongoza.
Nani?
Ananiambia anaitwa Mwaseba.
Mwaseba? Aha, nenda mimi nitajua kufanya.
Haya, safari njema mume wangu. Lakini hela ya matumizi hujaniachia.
Ah, mke wangu ni babake na shilingi 700 hapa.
Asante.
Ah, mke wangu baki salama eh.
Sawa.
Hehehe, maisha ya ndoa.
Haiwezekani mtu akatungizia mke wangu kizembe.
Nani tena huyo kakutunguzia mke wako?
Ni bora angetokeza mtu baki. Mwaseba.
Huyu Maseba meneja huyu?
Ndio hivyo.
Ah, sasa tunafanyaje hapo?
Mpaka nimeishiwa pozi yani.
Sasa sikia cha kufanya hapo nikwambiaje? Hapo tukamfuate. Yaani hapo tukamchane makavu tena kazi tukambonde kabisa.
Taarifa.
Sasa tutaribu nini hapo? Tena tuwai sasa hivi.
Wewe nisikilizeni kwa makini sana. Sawa. Kutuajiri kwenu nyinyi sio ndio kile mpaka wake zetu.
Yaani mnaona vizuri yaani kueni kitu mnachokifanya, si ndio? Mmetuajiri afu bado tena mnaenda kutongoza na wake zetu.
Umemaliza?
Kabla mmaliza.
Ongea.
Hivi kati ya wewe au wewe mwenye mke ni sasa huyu mbona ana kelele sasa?
Mimi.
Tuheshimiane.
Anaonekana ni mke wa pili.
Kweli anaonekana mke mkubwa. Alafu kitu kingine kwamba tusipigishane kelele tukagombana tukaonekana wagomvi. Sitataka hicho kitu kitokee, kwamba nikiomba muende, yaani mkishaenda nina maana kwamba mkienda msirudi.
Nana kwenda.
Ah, mnajua tusameane basi.
Mnalegeza sauti.
Toka bana. Mtu una hela unataka kumiliki vitu vizuri.
Ni baba.
Walikuja hapa. Mimi mwenyewe kwanza nilivyokuwa naongea, alivyokuja katoa yale macho. Nasema hapa ni kingu.
Aliposema hasa wewe, nikasema nataka nionyeshe mimi baba.
Wenyewe. Wenyewe.
Jirani, na shida ya chumvi nimeishiwa. Asante, Mungu akubariki. Haya.
Chebe.
Alafu tuachane na ujinga. Ni kwamba mimi najiuliza sana kwa nini tumewafukuza wale watu. Na ukiangalia sisi ni wavivu kazi, angalia magunia.
Usiseme sisi ni wavivu. Wewe ni mvivu. Hivi kwa mfano tungekuwa tunajitahidi tunapambana hapa, tungekuwa bado mpaka saa hizi.
Kumbuka kuwa mimi ni meneja yako. Sasa
Ni kweli, lakini wewe tumesababisha hayo yote.
Sasa ujue tufanye kitu kimoja cha akili. Twende tukaombe msamaha.
Aya. Tatizo hili. Kwenda kupiga hivi magoti bwana, tusamee. Unakumbuka mwenyewe alivyokuja hapa? Ah, sio na nini na nini na nini.
Mimi nakumbuka, lakini wale ni wanaume bana. Hawafai kubembelezwa sana. Kwamba sijui mpaka ukashuke magoti ukienda pale, aisee. Samahani, yale yaliyopita tunaachana nayo, tuendelee na kazi.
Lakini kitu ambacho nakiwaza mimi, kwa maguvu walionayo wale jamaa, tukifika pale, si unajua mwenyewe mwili wangu wenyewe haujengwi kwa tofali.
Hebu acha ujinga bana.
Nitakula.
Mume wangu, na shida na matumizi.
Nimefukuzwa kazi. Hapa mfukoni sina chochote. Labda ngoja niende kijiweni huko nikatafute riziki.
Sawa mume wangu, uwe na siku njema.
Sawa.
Mheshimiwa, tusameane tu. Tulipitiwa.
Isitoshe, sisi tuna familia. Hebu kuwa na huruma.
Hivi labda niwaulize, hapo mwanzo familia mkuwa nayo?
Yaani mpaka mnadiriki kusahau kazi, mnathamini familia. Huko ndo mlikuwa mnapata hela. Yaani mnaacha kazi ambayo inawapa hela, mnathamini wanawake.
Labda niwaambie neno la mwisho kwamba hii ni nafasi ya mwisho. Mtakapokosea tena, basi mtegemee kuwa hamna msamaha.
Mfanye ujinga ujinga wenu. Eh. Hao wenzenu wamekuja kwa muda. Yaani mlivyotoka tu tumeingiza timu nyingine.
Unaongea sana, kaendelee na kazi.
Shoga yangu, usiishi kwa kumtegemea mwanaume, inabidi ujishughulishe.
Sasa nadhani mimi nitajishughulisha vipi?
Unaenda hata kukatanisha tangawizi, unajumua kuku hata mmoja, unachoma, unaendelea kutembeza mtaani.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi nifanyie kazi ushauri wako.
Sawa.
Sawa, ngoja mimi nikamwandae chakula mwenyewe.
Washikaji wana delay kinoma, yani hawapigi kazi.
Da, live mwanangu.
Ah, nakufahamu kiundani zaidi. Wewe ni mke wa Cletus. Nimekuwa nikikuona mara kadhaa.